Naomba mwandishi leo kutoka CF Media nakupa hii exclusive. Hakuna mtu aliyoizungumza na uiweke na watu waione. Ipo hivi, leo hii nikiambiwa kuna mchezo na Azam, ninaanza kufikiria mbinu za kocha Ibenge, naanza kufikiria ubora wa Diakite, naanza kufikiria ubora wa Kitambala Bora, naanza kufikiria ubora wa Faisal Salum, naanza kufikiria namna ya kumkaba nani? James Akamiko. Umenielewa? Hawa nimekutajia baadhi ya wachezaji ambao wako Azam. Wanaweza wakanifanya mimi Yanga nikaanza kufikiria mara mbili mara tatu. Hawa watu natakiwa niwakabiliane nao vipi? Umenielewa? Kwa sababu kwenye nafasi tano za makocha Ibenge yumo. Afrika hii yumo. Leo unaniambia naenda kukutana na Simba. Nani wa kwanza kumhofia Simba?
Mtazamaji wa CF Media, leo hii tunakuletea interview kutokana na mechi ya jana kati ya Yanga ambayo iliweza kushinda ubingwa wa Mapinduzi Cup dhidi ya Azam. Tupo na mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa Young Africans wakiwa na furaha kabisa kuhusiana na mchezo wa jana mara baada ya kuibuka na ushindi. Mimi ni Jackson Wilson na nyuma ya kamera ni Jacqueline, mtaalamu wa video. Ambatana na sisi mwanzo hadi mwisho. Young Africans, kila ikifika fainali inaonekana kama vile fainali mnakuwa mnapanga kuchukua makombe. Nini siri ya mafanikio mpaka kila fainali inaonekana mnachukua hayo makombe?
Kama kuna daktari ambaye yupo kwa ajili ya kudhibitisha ni namna gani Yanga anakuwa kila akifika fainali lazima kombe liwe la Yanga. Nadhani ni kupima DNA ya Yanga, kwamba DNA ya Yanga ukipima sasa hivi lazima itakusoma DNA ya makombe. Umenielewa? Sijui kama naeleweka vizuri. DNA yetu inasoma makombe. Kwa hiyo ukiona Yanga anashiriki kombe lolote, wewe mwingine unayeshiriki basi jihakikishie kwamba nafasi ya pili au ya tatu. Ukitokea umekuwa ni mshindi namba moja, yani kwa maana umekuwa bingwa dhidi ya Yanga, basi ni bahati nasibu sana. Bahati nasibu sana. Hiyo siku lazima uishukuru sana na uiweke kwa historia kwamba umeweza vipi kucompete na Yanga, kwa sababu ndani ya msimu huu ambao tumeenda kuanza, ambao tumeanza 2025-26, tayari Yanga sasa hivi tunazungumza tuna makombe matatu. Sasa hivi 2025-26 tunazungumza makombe matatu. Wenzetu mpaka sasa hivi hata kombe moja hawana. Tumeenda Rwanda ugenini tumebeba. Na tukiwa na kocha ambaye kila mtu anasema afadhali asimame mpili aongoze hiyo Yanga kuliko hiyo Romain Folz, lakini bado tulibeba kombe. Haikutosha, tukarudi tukacheza ngao ya jamii na watani zetu ambao ni Simba. Umenielewa? Wale tunaita kwa kina kamdendeleko fulani. Umenielewa? Wale jamaa kuna kauli moja wewe inazungumzwa sana. Wanasema hata nyana anatamani kunywa chai. Shida sufuria ataipata wapi? Umenielewa? Majani anapata wapi? Na sukari anatoa wapi? Na namna ya kukoka moto. Umenielewa? Hiyo ndio changamoto. Lakini sio hatamani kunywa chai, anatamani sana. Ila namna ya kuvipata hivi vitu inakuwa ni changamoto kwake. Ndio maana anapokutana na Yanga inakuwa ni habari ile ile. Yanga bingwa, Yanga bingwa. Yanga bingwa, Yanga bingwa. Tumekutana naye, tumebeba kombe mbele yake. Yaani tena consecutive. Yaani tumebeba NBC Premier League, tukasema ni bahati mbaya. Tumebeba ngao ya jamii, wanasema tena ni bahati mbaya. Wanasema kutenda kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa. Tarehe 25 Juni tukasema ni bahati mbaya, amefanya makosa wasiotegemea. Labda kuna mambo mifumo yao haijakaa sawa. Tumekuja tena ngao ya jamii tukarudiana nao, tukamwambia TFF wala msihangaike kuweka mzunguko mrefu. Mimi na yeye moja kwa moja dakika 90 kiamriwe kipute. Tukabeba, tukaenda nao Mapinduzi. Walijiandikisha kushiriki Mapinduzi, wakawa wamesahau kwamba Yanga bado hajatoa confirmation yake kwamba anashiriki. Yanga tulivyoona jamaa ameconfirm, tukasema yes, tunamhitaji huko huko. Tukutane naye huko huko. Tukamfuata. Tukamwambia sasa wewe cheza huku, mimi nicheze huku. Tufanye kama klabu bingwa. Wewe cheza kundi lako na mimi nicheze kundi langu. Ila tukutane finali. Oh. Tunavyosemaga Simba anamkimbia Yanga, muwe mnaelewa.
Lakini hapo ni katika unamaanisha kwamba mkifika fainali mnachukua kombe au ligi ambayo mnashiriki nyinyi mnachukua. Ni upande wa Tanzania, sio kimataifa.
Sasa tunaenda kimataifa. Ndani si mnaona kama tunafanya kuna figisu namna. Tunaenda kimataifa. Kwa sababu Rwanda mmesema Simba hawakushiriki na watu wengine hawakushiriki. Tunaenda sisi kule kimataifa klabu bingwa. Si mnaona hii Yanga ya kawaida? Hii Yanga ya kina Okelo na kina Depu mnaona ya kawaida. Hii Yanga ya kina Pacome na kina Mwanengo mnaona ya kawaida. Hii Yanga ya kina Clement Mzize na kina Yao mnaona ya kawaida. Kina Maxi Nzengeli, kina Diala mnaona ya kawaida. Tunaenda kule sasa kuonyesha. Mtatueleza kombe lipi sasa mnataka Yanga tulibebe. Ndio mtalizika kwamba Yanga ni bora. Sisi hatutaki kuwa bora kwenye magazeti. Tunahitaji kuwa bora ndani ya dakika 90. Umenielewa? Sisi hatutaki kuwa bora kwenye vyombo vya habari. Tunahitaji kuwa bora ndani ya dakika 90. Tuwadhibitishie sisi ni bora. Nyinyi ndio mnajua namna kwenye vyombo vyenu vya habari muichambue vipi Yanga, muizungumze vipi, muiandike vipi kwenye magazeti yenu. Sisi ndani ya dakika 90 ndio tunaenda kuonyesha hatari ya Yanga iko sehemu gani. Umenielewa?
Lakini Uchebe, fainali yako wewe na Azam dakika 90 haukuonesha kabisa kwamba unaweza kumfunga Azam mpaka umeingia katika hatua ya matuta. Yaani zimeenda mpaka 100 na ngapi bado haukumfanya chochote. Mpaka hatua ya matuta. Unaona kwamba pia safu yako ya ushambuliaji haiko vizuri?
Safu yangu ngoja kwanza, kitu cha kwanza tumpongeze Azam kuwa na timu bora. Kitu cha pili tumpongeze Azam kuwa na kocha bora. Kitu cha tatu kipongeze Azam kuwa na benchi bora. Umenielewa? Na kitu cha nne, na hapa hongera Azam kwa kuwa na utawala bora. Kwa maana wameiga nyayo zetu bora, yani vizuri. Hawajataka kuwa na kiburi, hataka kuwa na majivuno kama wenzetu. Tukiita kwenye vikao hawahudhurii. Umenielewa? Tukiita kwenye mkutano hawaji. Umenielewa? Ila Azam tukiwaambia kuna kikao wanakuja, hawasiti. Na hawataki kutuma mashabiki waje. Wanakuja wenyewe wale viongozi. Viongozi mwenzetu umetuitia nini? Kiongozi mkuu nataka kusema jambo gani? Leo kuna somo la kupiga pasi, wanachukua wanaondoka nalo wanaenda kufanyia kazi. Ndio maana jana Azam ameonyesha kiwango bora dhidi yetu. Ila sisi tulikuwa bora zaidi kuliko nani? Kuliko Azam. Kwa maana gani? Azam alikuwa anakuja anacheza mpira wa nginja nginja. Sisi tunaenda na mpira sayansi. Tunapiga mpira wa pasi, tunakaba nafasi, hatukutaka kumuumiza mtu. Tulienda taratibu taratibu. Tukaambia sisi, Azam wewe ni mwanafunzi wetu. Kwa nini tukufanyie ubaya mzito? Tunaenda taratibu. Shule lazima
Ndio maana imeenda mpaka dakika 100 na ngapi?
120. Na hii tunawekana sawa, sisi tunashiriki michuano mikubwa. Ya Azam yuko shirikisho, Yanga yuko klabu bingwa. Na Azam sio kwamba amefungwa shirikisho kwa kusema ni timu mbovu, hapana. Ni makosa kibinadamu yanatokea, that is why anapata nini? Na matokeo ya namna hiyo. Lakini ni timu ambayo inaweza ikafanya comeback na kaivuka kundi hilo. Kundi lao la kombe la shirikisho na kaenda robo finali. Ila huyu mwenzetu ambaye hajagi kwenye vikao, huyu ni hali ni ngumu moja kwa moja. Mazingira yake ni magumu. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye mchezo wa jana, Yanga alikuwa hataki kuonyeshana kwamba yeye anataka kuharibu mchezo mapema. Alikuwa anacheza mpira wa kwenye pasi, wa kwenye njia, wa kuonyesha kwamba wapi tupite, wapi tuelekee, wapi tukifanye. Ndio maana tuliattempt shoot on target nyingi kuliko Azam. Ubora wa Aishi Manula ndio ulioifanya Azam aendelee kuonekana kwa mchezoni mpaka dakika 120. Angalia ubora wa Aishi Manula, alisave penalty, lakini bado shoot on target ambazo tulikuwa tunazipiga kina Pacome kama nakumbuka, alisave, lakini Max Nzengeli aliattempt, alisave. Kwa hiyo kuna vitu vingi Manula jana alivifanya. Kama si ubora wa Manula pia, make jana Azam tusingefika dakika 120. Tusingefika hatua ya penalty. Lakini ubora wake ulifanya Azam aendelee kwa nini? Imara ndani ya mchezo na kuonekana bora. That is why tulifika kwenye penalty na penalty kaamua sisi tuwe nani? Mabingwa. Umenielewa?
Hivi lini kama we mtani, kama we Young Africans utamlegezea mtani? Maana inaonekana miaka 5 mpaka sasa hivi hajawahi kuchukua, alafu wewe unachukua kila siku. Utamlegezea lini?
Mimi katika maisha yangu namchukia sana adui yangu. Umenielewa? Mimi nikimwona adui yangu huwa simwachi. Chochote ninachoweza kukifanya kibaya kwake nakifanya. Kwa hiyo mimi siwezi kumlegezea kamba Simba hata siku moja.
Mimi na mpango wa kufuga ng'ombe na mpango wa kufuga mbuzi na mpango wa kufuga kila aina ya wanyama. Umenielewa? Nikimwacha Simba, Simba atakula wanyama wangu. Kwa nini nikubali? Lazima nimfumue. Kwa hiyo kama nina silaha mimi namfumua tu. Simba siwezi kumwacha salama hata kidogo. Na kama jana angekuwa Simba, 120 tusingefika. 120 tusingefika. Tungemaliza dakika 90.
Unamaanisha kwamba Simba kikosi chake hakiwezi kuingia kwenye kikosi chenu?
Ni ngumu sana. Ni ngumu. Naomba mwandishi leo kutoka CF Media nakupa hii exclusive. Hakuna mtu aliyoizungumza. Na uiweke na watu waione. Ipo hivi. Leo hii nikiambiwa kuna mchezo na Azam, ninaanza kufikiria mbinu za kocha Ibenge, naanza kufikiria ubora wa Diakite, naanza kufikiria ubora wa Kitambala Bora, naanza kufikiria ubora wa Faisal Salum, naanza kufikiria namna ya kumkaba nani? James Akamiko. Umenielewa? Hawa nimekutajia baadhi ya wachezaji ambao wako Azam. Wanaweza wakanifanya mimi Yanga nikaanza kufikiria mara mbili mara tatu. Hawa watu natakiwa niwakabiliane nao vipi? Umenielewa? Kwa sababu kwenye nafasi tano za makocha Ibenge yumo. Afrika hii yumo. Leo unaniambia naenda kukutana na Simba. Nani wa kwanza kumhofia Simba? Yaani mimi nina Pacome, nina Maxi, nina Mwamengo, nina Okelo, nina Depu, nina nani? Nina Maxi pale. Yaani kila aina ya wachezaji ambao mimi nataka. Umeelewa? Ambao hii Yanga hii tukihamisha tukipeleka England wanaita Barcelona. Umeelewa?
Yanga inaitwa Barcelona.
Hii Yanga hii tukipeleka England wanaita Barcelona. Umeelewa? Halafu nianze kukaa na muangalia eti Simba, nakutana na Simba naanza kumhofia Mwangosi. Naanza kumhofia Duchu. Naanza kumhofia yule mwenye upara kama sufuria linawaka hivi. Nani yule? Wanasema na miaka 19. Yule wa Zambia. Wakati anakuja Simba anasajiliwa, alileta parachichi kama zawadi. Shukrani yake kwamba nashukuru kusajiliwa klabu kubwa ya tano kwa ubora barani Afrika. Wewe umemsahau Mtale Budo. Umenielewa? Leo ndio nianze kuwafikiria hao. Kweli nikosa usingizi kwa sababu yao. Haiwezekani abadani. Nakataa hiyo, never. Haiji kutokea hata iwe vipi. Hata ingenyesha mvua, hata ningewaka jua la mikosi kiasi gani. Never, siwezi kuanza kuumiza kichwa. Mimi naumiza wachezaji wakubwa wakubwa. Kwa mfano naenda kukutana na Singida, naanza kuwaza kina Chuku wako pale. Umenielewa? Wakina nani pale? Yani Gamondi ndo anaongoza ile bench la ufundi. Naanza kuwaza ile mipango naenda kuvuruga vipi.
Sasa Uchebe.
Sasa Simba kwanza hakuna kocha anaitwaga Bakari maishani mwako. Hayupo. Na hayupo. Ukiona kocha anaitwa Bakari ni tapeli. Ni tapeli.
Unamaanisha kocha wa Simba ni
Ni tapeli.
Lakini kocha yule ana vigezo vyote.
Vigezo vyote haya Mapinduzi ameshindwa. Haya kombe dogo kabisa hili la watoto, anacheza na fufuni fufuni anafungwa. Anacheza na Azam chini ya miaka 11 anafungwa. Ndio timu ambayo imefungwa na wachezaji chini ya miaka 15.
Lakini yeye mwenyewe amesema kwamba kikosi ambacho amekuta pale hakitaki, anatakiwa apate wachezaji wengine. Uone na yeye iko sahihi.
Ndio kocha anaenda kushawishi arudi nani pale Chama. Kocha anaenda kushawishi arudi Inonga Baka. Kocha anaenda kumwambia Morrison anafaa kwa Simba nafasi ya 5 kwa bora barani Afrika. Kweli na make sense. Nakuuliza, kocha huyu tapeli yule anakuja kupiga.
Vipi kuhusiana na usajili? Nimeona amemchukua Mganda pale. Mbinu ambazo ametumia ijapokuwa inaonekana kwamba wa vilabu vikubwa sana barani Afrika vilikuwa vinamtaka, lakini Young Africans wameweza kuingia mfukoni na kuweza kumchukua. Nini siri ya mafanikio kutoka Young Africa kwamba sasa hivi ana mchezaji ambaye anamtaka anaweza akachukua?
Wewe sasa hivi nikwambie, inawezekana ukamzungumza kidogo huyu Allan Okello kutoka Uganda. Hiyo sio big story sana. Wewe tuambie mchezaji gani England? Kama Ulaya tumeshaenda. Umeelewa? Poland pale. Poland siko Ulaya? Au iko wapi? Ndio klabu ya kwanza kumleta mchezaji kutoka Ulaya. Kuna mwingine aliyoifanya? Nani niambie hapo? Nani aliyoifanya hicho kitu? Yanga tumefanya. Na tena tumeenda kumwaga hela nyingi. Sio kwa mkopo.
Sio tumepiga magoti kusema tusaidieni. Umeelewa? Tumeenda kuweka hela. Hela imezungumza. Kwanza ni klabu sasa hivi nilishawaambia. Yanga ndo klabu yenye ushawishi wa mpira hapa sasa hivi Afrika hii. Kama mlikuwa mnatamani kila mchezaji alikuwa anatamani kwenda kucheza Mamelodi. Kila mchezaji alikuwa anatamani kucheza National League. Sasa hivi kila mchezaji anatamani kucheza Yanga.
Kwa sababu ya nini?
Klabu yenye mvuto. Mashabiki tunakubalika popote tunapoenda. Nikienda Uganda nakubalika. Nikienda Ulaya sasa hivi nakubalika. Nikienda kule kwa Haaland mwenyewe ananijua hadi Uchebe. Umeelewa? Asishawishika kuja kucheza Yanga.
Haaland aje Yanga?
Nakwambia, mimi nawaambia wafungue kanuni waseme bwana, Yanga nendeni kama England mnaweza kumleta mchezaji leteni. Muone engineer kama aleti mchezaji hapa. Muone kama akina Haaland hawatamani kuja kucheza Yanga. Umeelewa? Wewe timu, wewe klabu gani? Ngoja nikwambie. Wewe unasema una klabu. Sio nakuwa nimetukana. Yanga inajadiliwa huko England. Yanga inajadiliwa na wachambuzi kutoka Ulaya. Yanga inachambuliwa na wachambuzi wanaochambua La Liga. Umeelewa? Ila kuna klabu hapa iko hapa mitaa ya Msimbazi inajadiliwa vilabuni tu. Kwenye vilabu vya pombe na kwenye baa. Hiyo sasa unasema ni klabu itapata mchezaji? Ndio maana inaenda kuchukua Mbeya City. Umeelewa? Inaenda kuomba Singida pale kwa tena waje kwa mkopo. Hata nauli wanashindwa kuwalipia. Umeelewa? Oya, tuheshimiane.
Bwana Uchebe, nashukuru sana.
Mimi nashukuru.